Mwenzetu ashaanza masomo.
Sitaki kelele.
Toka mwanzo wenzetu washaanza, ndoto zetu ndo zishaisha.
Mimi nafikiri
Sasa mwalimu mwenyewe huyo naona tena ndo alikuwa anaondoka.
Karibuni, karibuni.
Asante baba. Sasa
Asante.
Safi safi.
hizi mwalimu.
Vipi bwana?
Safi, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema kabisa baba.
Habari za nyumbani mama?
Salama babangu.
Ndio, ndio, ndio.
Nimeleta watoto zangu hapa waje wasome, wamefaulu vizuri.
Ah, saizi mama.
Sasa nimewaleta baba.
Saizi saa 12 saizi ndio unawaleta shule?
Unajua vikwazo kwazo njiani babangu, naomba nisamehe, nisaidie.
Kwanza hawa ndio wanataka kujiunga shule sasa hivi.
Ndio.
Sasa mbona mama miezi karibu miwili watoto hawajajiunga shule vipi?
Babangu, mambo ya mitaani, yani nimepewa maneno mengi, mara shule gharama, mara shule hivi, mara shule vile.
Gharama ya nini? Gharama shule sasa hivi hakuna ada, hakuna nini, elimu bure. Gharama hiyo ya kitu gani?
Ndio maana nikasema ngoja nijitoe nikamsikie mwalimu ataniambia nini.
Watoto watakosa kusoma hawa. Eh?
Ndio nimekuja babangu, naomba nisaidie.
Kuna wewe unapenda kuwa na wewe unapenda?
Dokta.
Mimi nataka kuwa mwanasheria.
Ah, umeona sasa? Watoto sasa elimu alokuambia kwamba elimu ni gharama, nani alosema elimu gharama?
Samahani baba, nisaidie. Huko mitaani sasa utaweza wewe?
Elimu bure na ada imeondolewa, watoto wanatakiwa waje shuleni kusoma, isipokuwa kuna michango midogo midogo tu. Kwa mfano fomu hii hapa nitakupa hii, mfano huu ukaangalia vitu vinavyohitajika hapa.
Manake wameniambia kuwa haiwezekani, labda baba yao angekuwepo angeweza.
Baba yao nini bwana, sasa hivi mwanamke, mwanamme wote sasa hivi wana uwezo wa kutafuta pesa. Sikiliza, hapa kinachotakiwa sare tu.
Asante baba. Ndio. Ndio.
Awe tena huyu tayari sketi nyeusi anayo, bado shati tu, na huyu mtafutie suruali nyeusi na shati jeupe. Basi ndio vitu vinavyohitajika. Labda sana sana kamati ya shule.
Ndio.
Kamati ya shule imeamua kwamba kila mwanafunzi anayejiunga awe na matofali haya mawili.
Ndio.
Kwa hiyo hao wawili hao ni matofali manne tu.
Ndio.
Basi ukipata matofali manne tayari wameshaanza shule hapo. Labda kuna michango mingine midogo midogo, kama anatakiwa aje na kila siku aje na maharage robo.
Dada vipi wewe?
Maharage robo. Tuko pamoja?
Ndio.
Alafu anatakiwa aje na mchele kila mwanafunzi, na mchele naye pia nusu kila mwanafunzi.
Ndio. Ndio.
Alafu anatakiwa aje na kuna kitu gani kingine hapa? Kuna mchango wa mwalimu anaolewa. Mwalimu anaolewa. Kwa hiyo ni utaratibu kwamba kila mwanafunzi anachangia shilingi 30,000 tu.
Mwalimu samahani.
30,000 tu.
Mwalimu samahani kwanza. Huo mchango wa mchele na maharage, kwani mmefungua duka la shule?
Huo sio nani. Sasa hivi serikali imeamua kwamba kila mwanafunzi anatakiwa kula shuleni. Kwa hiyo mwanafunzi anatakiwa kuja na maharage yake robo na mchele nusu hapa shuleni.
Baba.
Alafu la mwisho ambalo la kawaida sana kwamba kuna mwalimu hapa amefungua biashara zake hapa, kwa hiyo kila siku mwanafunzi atakuwa kumpe shilingi 500 tu kwa ajili ya kununua kashori na nini za mwalimu.
Mwanangu twende.
Sasa mbona
Bibi harusi mwenyewe tujui
sasa mbona
Ah ah.
Mbona ondoka sasa?
Nimeshindwa. Ndio zile gharama za
Watoto watakuwa wasomi au mama?
Tunaenda kulima.
Da. Unawanyima haki yao? Haya mambo madogo madogo tunashindwa kuchangia. Kwa hiyo mama unakubali huyo mwanao akawe changudoa kuliko kumleta shule kweli? Na huyo mwingine akawe kibaka kweli? Hii ni tatizo la wazazi ambao hawajaenda shule.
Hivi nakuuliza wewe.
Mama, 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 mwacheni huyo dada, mwacheni mwalimu, tutafungwa. Tutafungwa jamani, mimi naondoka.
Mwalimu, una shida gani na mimi?
Yaani hili ni tatizo la wazazi.
Una shida gani na mimi? Nakuuliza.
Wewe ukwenda shule mama.
Mwalimu, una shida mimi?
Hili ni tatizo. Nasema hivi.
Wewe tafadhali, tafadhali, na shida gani mimi na wewe? Na shida gani na mimi wewe? Eh? Mimi na shida gani na wewe?